Baada ya maelezo hayo, sasa ninaomba kutoa hoja.
Asante sana. Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono, na kwa utaratibu wetu sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ambayo imewasilishwa kwetu na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kuhusu azimio la Bunge kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, nitumie nafasi hii kutangaza rasmi kwamba Bunge limepitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea azimio hili, lakini pia kumpongeza yeye pamoja na naibu mawaziri na makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kwa kazi nzuri iliyofanyika, na tunaamini kwa namna ambavyo wabunge wamechangia, lakini wabunge wataendelea kuchangia na wananchi wataendelea kutoa maoni. Naamini mawazo walioyatoa wabunge ndio ambayo yanatakiwa kuweka msingi wa ile mikataba mingine inayokuja huko baadaye, ili kuweza kuweka ule uwazi ambao mmeuweka na ambao siku zote mnajitahidi kufanya, ili wananchi waendelee kujua kwamba nchi yao inakwenda vizuri katika hilo eneo la uwekezaji. Sasa waheshimiwa wabunge, ni dhahiri sisi wote tumefuatilia maoni ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali, wengine kwa maandishi, wengine kwa kuzungumza. Ni muhimu kila mmoja wetu yale ambayo anaona yanatija walioyasema wananchi, basi aendelee kuyafuatilia na kuyakusanya, kwa sababu bajeti kuu iko mbele yetu na ni kipindi chetu hiki cha kuishauri serikali. Na kwa sababu eneo hili la uwekezaji linakusudia kuongeza mapato ya nchi yetu, basi tutapata pia nafasi katika zile siku 7 za mijadala kuendelea kuishauri serikali kwenye uwekezaji kwenye maeneo ya bandari. Lakini pia nitambue katika hiyo hiyo michango ambayo wako wananchi wametoa michango mizuri ambayo kwa kweli itatusaidia hata sisi huko mbele na itaisaidia serikali wakati ikiingia kwenye makubaliano. Lakini pia wako wananchi ambao wametoa maoni yao kwa namna ya kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipendezi, yeye ni kiongozi wetu, ni nembo yetu kama taifa. Na kwa hivyo ikifika mahali raia unataka kumtweza kiongozi wako mkuu, wewe sijui unakuwa uko sehemu gani? Maana yeye ndiyo nembo yetu kwa sasa. Hata kama watu tunatofautiana kisiasa, usifike sehemu ya kumkosea heshima kiongozi wa nchi. Mpe heshima yake anayostahili. Na kama unabishana naye, bishana naye kwa hoja, usiende kwenye mambo binafsi. Nimeona wako wengine hata wanamtusi utu wake, haipendezi. Haipendezi na si jambo ambalo Watanzania